Na wakulima katika kaunti ya Laikipia na Nyandarua wameanza kupokea mbolea ya ruzuku inayofadhiliwa na serikali huku wakijiandaa kwa msimu huu wa upanzi. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu, ambaye alizuru bohari la nafaka la Nyahururu, alisema kwamba wakulima hawafai kuwa na hofu kwani serikali imejitayarisha kuhakikisha wanapata kiasi wanachohitaji cha mbolea. Hata hivyo, wakulima wa kaunti hiyo wanalalamika kwamba wanapata hasara kwa kupoteza muda na nauli kwa kuwa wanalazimika kusafiri mbali kutafuta bohari hilo.
Tulikuwa na hofu sana ya kwamba tunasikia kule kwingine fertilizer iko, na najua ya kwamba tumetoa sauti kubwa, na asanti kwa Deputy President kwa sababu tuliongea naye Saturday na rais wetu tukaongea naye last week juu ya hii fertilizer, na leo hii tunaona fertilizer iko hapa, ilikuja over the weekend, na kwa hivyo wakulima wako hapa na saa hii wamepata message, na sasa ndio wamekuja hapa kufanya kitu inaitwa redemption, wa redeem, na ndio kutoka hapo wapange laini wapate fertilizer.
Tunataka fertilizer ambayo tumekujia siku ya leo ipelekwe mashinani, pahali mtu alijiandikisha achukue fertilizer huko. Juu mzigo ni kubwa, mvua ndio hiyo imenyesha, na wengine wameanza kupanda hata bila fertilizer. Kwa hivyo tunaomba sana sana fertilizer ipelekwe mashinani, pahali mtu alijiandikisha apelekewe fertilizer huko. Hiyo ndio itakuwa imetusaidia zaidi.
Tunashukuru, tunasema ni asanti kwa kutufikiria mambo hiyo mzuri, na tukashukuru ni Mungu kutupatia mvua. Kwa hivyo kutoka wengine walitoka mbali kuja kuchukua fertilizer. Tumeshukuru kwa hii serikali.